Recently there is this post nilizepatana nayo, and a brief summary of what it was all about is that there is this madam yuko in Nigeria, and this madam says she has a 4-year old son. Now this 4-year old son apparently anajua kuongea one two three words, anasikiza. Ukimwambia sasa atasema poa, ukimwambia hello atasema hello, but hawezi endelesha continuous conversation, so you can't sit with him and let's say just have a conversation, talk about things like, oh yeah, the way they iko hivi nini nini, hapana. So according to the mama, the son only can talk some few words, na pia the son ako sawa, anasikiza vizuri. So the mama has taken the son to several hospitals, to a psychiatrist na vitu kama hizo, ameangaliwa akaambiwa mtoto ako sawa, the son is not deaf, the brain is okay, the mouth na kila kitu iko sawa. Now the mama is in ako stressed because 4 years hajajua kuongea vizuri na it is becoming difficult because yafaa pia aende shuleni na vitu kama hizo, na anauliza what could happen. Now a brief conversation with the mama revealed kuwa the son alikuwa ana watch TV sana, anapenda kutumia simu na vitu kama hizo, and that is where the problem is. You have your kid and your kid is always watching TV or always on the phone. Now this can slow his ability ya yeye kuweza kuongea, na pia it can slow his ability ya kuweza kudevelop akili yake vizuri, and you can easily end up with a situation kama hii in which you have your kid amefika 3 years, the kid can talk one two three words, but they can't have a conversation with a person continuously, and this becomes a problem because hata akienda shuleni lazima aweze kuinteract na wenzake. Now the only solution in relation to this case that the mother can do, number one, do away with the TVs, yeah. Jaribu kulimit. If your kid has to watch TV, let it be for, let's say, 1 hour or less, yeah. Number two, do away with the phone. Hakikisha mtoto hakai na simu sana. But number three, which is very important, take this kid aanze kucheza na wenzake. Introduce this kid to wenzake same age ama wadogo zake na aanze kucheza nao. Yeah? Na you know babies usually learn from, ama toddlers huwa wanajifunza kwa kuangalia wenzao wanafanya nini. So the moment you take this kid to nursery, baby care ama acheze na wenzake kwa mtaa and everything, this problem itaanza kuisha yenyewe na polepole ataanza kujifunza kuongea. Otherwise, if you don't do this katika wakati huu, what will happen is that this kid will have a very difficult growing, because atafika 5 years bado ana struggle kuongea, na wenzake wa 5 years tayari wako shuleni wanaendelea na maisha yao, they can answer questions, they can talk to each other na vitu kama hizo.